Nimekutana na vijana wawili ambao wanaeleza namna walivyozama baharini kwa zaidi ya saa 24 wakiwa hawana chakula, hawana mawasiliano, huku wakiwa hawajui ni namna gani wataweza kutoka ndani ya bahari iliyokuwa na upepo mkali wa kimbunga Hidaya. Kumbuka kimbunga Hidaya kilitokea mwezi Mei mwaka 2024. Na hapa wanafunguka namna walivyoteseka ndani ya bahari, na mwisho wa siku, kwa kuwa Mungu ni mkubwa, waliweza kunusurika na hadi mpaka leo wanaishi.
Kabla hatujaenda baharini, huku juu upepo ulikuwa tunausikia mwingi unapuliza. Na baada ya hapo nikamwambia mwenzangu tunaenda kazini, lakini leo hali ya hewa sio mzuri. Tukakubaliana kwamba twende zetu tukatafute riziki. Basi tukatoka hapa tukaingia kwenye chombo kama mnavyokiona, chombo ambacho kwa tumekaa tukaenda zetu kazini, lakini kwamba twajua hali ya hewa leo ni hatarishi kwetu, lakini tutafanya nini? Hatuna jinsi, ni sehemu yetu ya utafutaji wa riziki.
Hatuna jinsi, tuna familia zinategemea huku huku kwa ajili yetu,
Kwa hiyo baada ya hapo tukaenda zetu mpaka baharini, tukaingia kwenye maji, lakini huku tunaenda, mimi na huyu mwenzangu namwambia kwamba leo hali ya hewa sio mzuri.
sio tushafika sehemu husika, tumetia nanga yetu, tunafanya kazi, tumefanya kazi, lakini ile hali ya hewa inazidi kuchafuka. Mwenzangu kama mwenzangu akanishauri, huu sio muda wa kukaa huko, tuondoke zetu. Saa 7 hiyo tuondoke zetu, ya mchana tuondoke zetu.
Ya mchana.
Tunaanza kuondoka, tumeondoka vizuri tu, tumekuja kwa sababu sote kama ni gari sote ni madereva ila kwa chombo cha baharini tunaita naoza, sote ni manaoza.
Sawa sawa.
Mimi kama mimi ndio nilikuwa niko kama naoza au kama dereva kwenye gari, mimi nilimpisha mwenzangu nikamwambia, jamaa yangu hebu njoo nisaidie kuendesha chombo. Jamaa wangu akazunguka akaja akanisaidia kuendesha chombo. Tulifika mbele tumeukuta mwamba. Kuukuta mwamba tukashauriana, kwa sababu sote ni madereva, tukashauriana. Kwa hiyo tunapotembea sio kweli, tuteremshe kitambaa chetu juu ambayo ndo mashine yetu, tutembee mdogo mdogo, labda tuweze tukanusurika kwa hapa, tupite kwa salama. Kweli tukatumia vile, hatukubishana, tukatumia vile, tukaanza kutembea mdogo mdogo kwa kutetea tupate usalama, lakini vile vile hatukunusurika. Ilifikia pahali mwenzangu ndio yuko nyuma akaniambia, jamaa yangu hapa sidhani kama tutatoka, tumwangalie Mungu tu. Na kweli hatukutoka.
Hali ilikuwaje?
Wimbi kubwa sana juu ya mwamba,
Aise, hali kwa kusema la ukweli, bahari ilizidi kuchafuka na kuchafuka na tena, jinsi ya kwamba hali ya kutishia amani, hatujui kwamba tutafika juu hatutofika, lakini sasa tayari kwamba tushaingia majini, inabidi tupambane, tutumie akili yetu na jitihada tuliokuwa nayo, lakini kila tunapokwenda kwamba tayari hali inazidi kuwa mbaya. Tulifika pahali kuna sehemu kunaitwa Mwambani, ambao kuwa panakuwa na wimbi kubwa sana. Baada ya kufika pale, lilikuja wimbi, kusema la ukweli, sisi tulikuwepo chini, lakini wimbi lilikuwa juu zaidi.
kama mlima Kilimanjaro unavyojua,
Kwa hiyo baada ya hapo likaja wimbi lile likatufunikiza moja kwa moja.
likatufunika,
Baada ya kutufunikiza pale kubwa, nikamwambia mwenzangu tu, bwana, naomba ushikilie chombo, kwa sababu utakapokiacha chombo hichi, basi sidhani kama kitakutoka chombo na hapa na pale, huwezi kufika sehemu yoyote, na ndo mwisho wa mauti wa uhai wako. Kwa hiyo ikawa linakuja lile wimbi wakati chombo kishazama,
kishajifunika. Wakati kilivyo hivi, kilikuwa hivi juu chini.
kimejifunikiza. Kwa hiyo ujanja pale hatuna tena. Baada ya pale tena nikamwambia mwenzangu, naomba utulize kichwa, kwa sababu tayari tushapata matatizo. Kinachoendelea hapa ni kutuliza kichwa. Tukaangalia vitu vyetu vya umuhimu ambavyo kuwa hata baadaye tunaweza vikatusaidia kwenye msaada, ambayo kuwa ni miko, sawa, ni miko ambayo kwa inatuweza kutusaidia. Nikamwambia naomba ufungue tanga,
Tanga ndio hili,
fungua vitu vya umuhimu tuweze kuvikamata, hata baadaye tukija tukiweza kuzamua chombo tunaweza tukapata msaada. Basi tukatuliza kichwa, lakini kila muda ukienda, nadhani ilikuwa majira kama saa 9 mpaka linatokezea tatizo lile.
Wakati huo mko chini ya maji au ilikuwaje?
Tayari tushazama, tayari tushazama.
tushazama tayari, sio chini za maji, tumezama, ila chombo Chombo hiki kawaida yake hakiendi ardhini, kinazama kujaa maji tu, ila sasa mbaya zaidi kilijifudikiza juu chini. Yaani ina maana kama ni gari, tairi ziko juu, kibini iko chini.
Aise.
Ndivyo tulivyokuwa sisi siku hiyo.
Kwa hiyo baada ya hapo nikamwambia ndugu yangu, tushazama, nadhani sasa hivi muda unaenda na hakuna msaada wowote mpaka sasa, kwa sababu hali ya hewa ilikuwa mbaya, hakuna chombo chochote baharini kama
Hii chombo yenu ilivyo hii, iligeuka hivi. Kwa hiyo tulifunga kamba kule, tulifunga kamba huko. Ya huku kashikilia mwenzangu, ya huku nimeshikilia mimi. Yeye yuko mbele, mimi niko nyuma, chini ya mgongo wa hiki chombo. Yaani kama kuendesha farasi au punda, kama kuendesha bodaboda. Ndio tulivyoishi hivyo kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 11 jioni ya siku ya pili. Tumeishi hivyo.
hakukuwa na msaada wowote.
Tumezama saa 9. Tumekuja kupata msaada saa 11 jioni siku ya pili. Tumezama Ijumaa, tumepata msaada Jumamosi saa 11 jioni. Tumezama Ijumaa saa 9, tumepata msaada saa 11 jioni. Tumezama mwamba unaita Mbuji, tumeokolewa Kware Pungume Zanzibar, ndio tunapata msaada.
Baada ya kubinuka chombo kile na tukaangalia vitu vyetu vya umuhimu ambavyo kwa vinaweza kutusaidia hata baadaye mbeleni. Kwa hiyo baada ya kutoka kwenye sehemu ya hatari zaidi, ingawa sehemu yote ni ya hatari, ila kwa pale mwambani tushatoka kidogo, bahari ikawa imetulia tulia, kwa sababu mwambani asili mara nyingi kuna kuwa na wimbi kubwa jinsi ya kwamba chombo chochote hakipiti. Baada ya kutoka pale nikashauriana na mwenzangu huyu bwana, tufanye maarifa ya kuzamua chombo. Tupo kwenye maji tumeshikilia humu. Kipindi hicho tumeshikilia, yeye kashikilia huku na mimi nimeshikilia huku. Sawa eh? Lakini chombo tayari kinatoka na maji, kinatembea na maji na upepo mkali. Kwa maana hiyo, baada ya hapo tukapeana mawazo. Kikawaida chombo kama utazama bahari itakuwa kama hivi ilivyo sasa hivi ilivyolala, unao uwezo wa kukizamua. Lakini siku ile hatukuwa na nguvu yoyote ya kukizamua. Kwa hiyo tukachukua kamba, mimi na huyu bwana nikamwambia hapa cha msingi na cha mwisho, msaada sasa hivi hakuna wa kutuokoa sisi hapa, ila tumwachie Mungu na rehema zake, naomba tujishikilie. Tukachukua kamba, mimi nikawa na kamba ya kwangu na huyu mwenzangu nikampa kamba yake. Kwa hiyo baada ya hapo kikalia kile chombo kama misili ya mtu ambaye kwa kapanda punda nadhani.
Yaani kinageuka hivi, tumekaa kwenye mgongo wa hiki chombo chini huko, ndio si ndio uko juu, ndio tumekaa.
Yani
Huyu wa mbele kakaa kama anaendesha punda, na mimi nimekaa nyuma, mimi kama vile nikanipakia. Muda huo tulivyo tushafanya jitihada ya kuzamua chombo tumeshindwa, tumekaa juu kama tunaendesha punda kuanzia saa 12 jioni, saa 1 mpaka saa 11 jioni ya siku ya Jumamosi. Si tulizama Ijumaa, tuko design hiyo. Hakuna chombo kinachotembea tutakiomba msaada, hakuna chochote. Bahati nzuri ndio Mungu na binadamu, ikiwa zako bado. Saa 11 jioni kinapita chombo cha mashine ambayo ni mashua ya kubeba mizigo, inatoka hapa. Inapotoka hapa Kunduchi, washapata habari kuna vyombo vimepotea, vitatu vimeonekana, kimoja kijaonekana mpaka leo hii. Kwa hiyo walivyokuwa wanatembea baharini, walikuwa wakitembea huku wakiangaza macho kwa kujua kuna chombo kimepotea. Kwa hiyo mabwana wakabahatika kutuona, wakatufuata na kutupa msaada. Walipotupa msaada hawakuturudisha huku, wakatupeleka wanakoenda wao, Unguja, sehemu moja inaitwa Kibondeni. Ndipo tumeenda tukafikia pale, na ndio msaada wetu tuseme tumeupata hivyo.
baada ya kupata msaada mimi hapa, kwa sababu wale jamaa ni watu ambao wanajuana nao, wakatuchukua wakatuingiza kwenye chombo chao ambacho kwa ni kikubwa, ambacho kwa kinatumia mashine ni tofauti na cha kwetu. Kwa hiyo baada ya kuingia kwenye chombo kikubwa sisi hapa, kwa sababu hali yetu ilikuwa tayari ishakuwa mbaya, kama tungefika nadhani kwenye saa 12 au saa 1 basi tungeongelea menginewe. Hata huyo mwenzangu mimi nilishamwambia kwamba bwana, mimi ikifika saa 12 leo saa 1 siwezi kutoboa, kwa sababu tayari mate tayari ilikuwa yashakauka, unaelewa kwamba ni ya kuyatafuta tena mate, na baridi kali ambao kwa tayari ishatukabili, hata kwenye miguu tayari miguu ilikuwa tayari haikunjuki tena. Cha mwanzo baada ya kupata msaada, baada ya kuingia kwenye chombo mule, mimi hali yangu ndo ilizidi kuwa mbaya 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 na zaidi.
Sababu mulikuwa na maji mule na soda, nikakimbilia kunywa soda. Ni kitu ambacho kilikuwa hakitakiwi nifanye vile. Kwa hiyo nikanywa soda, hali yangu mimi ikawa ni mbaya zaidi. Wakatuchukua wakatupeleka juu, lakini tayari ndugu na jamaa huku wanafanya mawasiliano. Kwa hiyo kitendo cha kufika juu tu pale wakaniingiza kwenye faiba au kwenye chombo chenginewe, nikapelekwa juu, nikaenda nikapata huduma ya kwanza ambayo kuwa ni nyumbani. Baada ya kufika nyumbani nikatelekewa uji mwembamba sana ambao kuwa unapita kooni siku ya kwanza ile
Nyumbani huko ni Unguja au ni?
Zanzibar. Kwa hiyo baada ya hapo tukakaa pale, vipi mwende hospitali, lakini kutokana na hali zetu kama unavyojua maisha yetu ni duni, hatukuhitaji tena kwenda hospitali. Kwa hiyo tukalala pale siku ya kwanza, ya pili hali ikawa inajirejea kidogo, tunapata ahueni ahueni. Ya tatu yake tukaomba turudi zetu huku ambapo kuwa kuna familia zetu, tuje tuonane na familia, kwa sababu tayari familia ilikuwa tayari ni vilio na kila mmoja hakuamini tena kwamba mpaka sasa hivi ya watu tayari wako hai. Kwa hiyo hilo ndo swala ambalo walitukuta sisi hapa mpaka kufika leo hii. Tupo hapa, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri, tunaendelea na majukumu yetu, lakini changamoto tunazokutana nazo baharini ni ngumu na ni mzito.
Kwa mzigo uliokuwepo tulipoteza kila kitu. Kwa mzigo uliokuwepo tulipoteza kila kitu, kwa sababu simu zimekaa katika makopo fulani tunayafunga ambayo hayaingii maji, lakini ziliondoka kila kitu, hatukuwa na chochote, kila kitu kiliondoka, kwa sababu kumbuka, chombo kinajifunika, kuna nini tena chomboni? Kulikuwa hakuna kitu, tulipoteza kila kitu kiasi kwamba mawasiliano tena hakuna.
Changamoto ya mawasiliano inaonekana ndiyo kitu ambacho kiliwafanya waendelee kukaa baharini kwa muda mrefu bila msaada wa aina yoyote. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia ndaki ya TEHAMA kimekuja na mradi wa teknolojia ambayo itakuja kuwa suluhisho ya kuweza kurahisisha mawasiliano na pengine kurahisisha namna ya kuweza kupatikana kwa chombo kilichopotea baharini ama wavuvi ambao wamepotea baharini na kuweza kuokolewa kwa muda mfupi. Hebu tupate kumsikiliza mtaalamu anaeleza namna ambavyo teknolojia hiyo ilivyo.
Mradi wetu utasolve changamoto ya upotevu wa wavuvi baharini kwa kuweka mfumo ambao unaitwa Vessel Tracking System. Vessel Tracking System ni mfumo ambao unaweza ukawa una track chombo kipo wapi, muda gani na wakati muda gani na kwa nini kipo sehemu hiyo. Huu mfumo utakuwa umelinkiwa na GPS communication kiasi kwamba tunaweza tukajua chombo kipo sehemu gani na kwa sababu gani na muda gani. Kwa hiyo sasa kupitia hiyo vessel tracking system tunaweza tukawa tunaweza kukimonitor chombo, na pia kuna maeneo ambayo ni hatarishi ambayo haruhusiwi wavuvi kwenda. Kwa hiyo kwa uwepo wa hii vessel tracking system tunaweza tukajua chombo kipo hapa kwa sababu gani. Sasa tunaweza tukatuma wale walinzi wa kwenye bahari kwenda kuangalia kwa nini kipo pale, huenda kimefika pale kwa bahati mbaya. Kuna kesi inatokea, utakuta mvuvi yupo baharini anavua tu, lakini ghafla umetokea upepo mkubwa umempeleka sehemu ambayo hatari, hawezi kurudi. Au kuna sometimes utakuta mvuvi yupo baharini lakini ghafla engine yake imefeli. Kwa wale wanaotumia boti za mafuta, ghafla engine imefeli tu, ime malfunction. Kwa hiyo utakuta anashindwa kuondoka pale kurudi nchi kavu. Na pia changamoto kubwa ambayo ipo baharini ni kwamba kuna coverage ndogo sana ya mawasiliano. Mawasiliano kule hayafiki kutokana na kwamba minara ya simu kule haiwezi kukaa. Kwa hiyo sisi tumekuja na teknolojia ya kuweza kuinstall au kutumia LoRa communication technology ambayo hiyo inaweza ikakaa kwenye mazingira, inaweza ikakaa kwenye ufukwe, lakini inaweza ikafika hadi kwenye sehemu za ambazo wavuvi wanafika, kwa sababu LoRa communication inaenda kwa umbali mrefu sana. Kwa hiyo tunafikiria kuweza kutengeneza mfumo huu wa vessel tracking system ambao unaweza kusaidia kutrack vyombo vyote ambavyo vipo majini kwa kutumia hii LoRa communication. Lakini pia kuna issue ya productivity, tuna mpango wa kutengeneza kitu kinaitwa fish finder na kuna kitu kinaitwa smart gear. Fish finder ni kifaa ambacho kinaweza kutumika kutambua uwepo wa samaki eneo mvuvi alipo. Ni kifaa ambacho kinafungwa kwenye boti na kinakuwa kinaskani hali ya chini ya bahari ikoje, kuweza kujua kama sehemu hiyo kuna samaki au vipi. Lakini kuna issue ya smart gear, huu tunasema ni mtego janja. Yaani huu ni mtego wa samaki ambao unaweza ukawekwa kwenye bahari, ambao unawekwa kwenye bahari kwa ajili ya kujua samaki wameingia au vipi. Kwa sasa hivi wavuvi wanakopa wanaweka hizi fishing gear zao, hii mitego yao, then anaondoka zake. Baadaye anarudi kuja kuchungulia, je, kuna samaki au hamna samaki? Maana anakuja tu kwa kukisia. Sasa sisi tunapotengeneza hii smart gear ni kwamba mfumo hii Hii smart you know, huu mtego utakuwa umewekwa na kifaa ambacho kinakuwa kina track uwepo wa samaki. Je, mtego wetu umekamata chochote? Ili mvuvi anapokuja awe anajua kwamba na uhakika anaenda kutoa samaki. Kwa kunapo kuna mawasiliano ambayo yanafanyika kati ya ile mtego na mvuvi mwenyewe kuweza kujua sasa hivi niende nikatoe mtego wangu au la. Kwa hiyo kupitia hivyo tunajua tuta increase productivity kwa sababu tutapunguza upotevu wa resource na muda. Mvuvi anakopa anaenda kule, anapoteza, ametumia mafuta, ametumia muda wake, anafika kule hamna kitu. Lakini kama atakuwa anashua kwamba kuna kitu anaenda kufuata kule, basi itakuwa ni effective utilization of resources.
Katika hatua nyingine, wavuvi hao wametoa rai kwa serikali ya Tanzania.
Changamoto zilizokuwepo, tunachokishangaa sisi tu, labda tukwambie sisi ni wavuvi, ndio kazi zetu, miaka inaisha tunazeeka na kazi hizi, na sisi tunalipa leseni, bahari ndio hii. Lakini cha kushangaza wanachukua hela tu, ila kumwangalia mvuvi yuko vipi, ila waelewi kama serikali, kama viongozi.
Tunaiomba tu ituangalie na sisi hapa wavuvi wa vyombo vidogo vidogo, kwa sababu tunapopata matatizo mara nyingi sisi hapa hatutegemei kwamba serikali itatusaidia. Tunajisaidia sisi hapa kama sisi hapa, jinsi ya kwamba mimi hapa ni mvuvi, mwenzangu kashazama, nitamtafuta mwenzangu, e bwana, mwenzangu kashazama. Kwa hiyo cha msingi naomba tupate mafuta ya kwenda kuwatafuta wale watu, sawa. Kwa hiyo hapo wewe kama una 200 utatoa, huyu hapa na 200 atatoa, almuradi tupate mafuta, tukodi na chombo cha kwenda kutafutia wale wenzetu ambao wamepata matatizo, sawa. Kwa sasa kiupande wetu si tukiangalia wavuvi tunavua, tunakata ushuru, mambo mingi ambayo kwa tunakata leseni, lakini hatufaidiki na chochote tunapopata matatizo juu ya kazi zetu tunazozifanya. Kwa hiyo tungeomba serikali kama serikali ituwekee vyombo au viongozi watuwekee vyombo specially ambayo kuwa pakitokezewa na tatizo basi ni mara moja, ambapo kuwa likitokezea tatizo la kuzama mvuvi au la kuzama mtu wote baharini, tuweze kwenda kuchukua na kuwafuata wenzetu kwa ajili ya kuokoa roho zao.